Warahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshikie juu yake. Al-amanatu, uaminifu, tajribu riska, huvuta riski, walhianatu, na hiana, tajribu lfakra, zinaleta ufakiri. Rawahu Imam Baihaqi. Hadithi hii imepokelewa na Imam Baihaqi. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Insha Allah.
Assalamu kala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zishikie juu yake. Zain Quran, ipambeni Quran binaswatikum, kwa sauti zenu. Rawahu Imam Tabarani. Hadithi hii imepokelewa na Imam Tabarani. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Qala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani mshikie juu yake. Iza stadhana ahadukum, atapobisha hodi mmoja wenu, salasal, mara tatu, falam yudhanu lahu, kama kupata idhni, faliyaja, basi arudi. Rawahu Imam Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Insha Allah.
Thumma salatu wassalamu ala nabii Mustafa Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd. Maashara almuslimina alkiram, enye Waislamu watukufu, ha ana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmizat, ni mwanafunzi, fi madrasa Itihadia, kutoka madrasa Itihadia, takta kiadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Saidi bin Abdallah hafidhahullahu alahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuweke. Wa haudhul qiyam, na lengo la kusimama hapa, ila atilakum, kwa someni nyinyi, alhadith, hadith. Kala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshikie juu yake. Ataani minallahi, upole unatokana na Mwenyezi Mungu, wala ajalatu minashaitani, na haraka haraka inatokana na shaitani. Rawahu Imam Baihaqi. Hadithi hii ipokelewa na Imam Baihaqi. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya, wa hadha salamu al-afwa minkum.
Insha Allah.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Rasulullah.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshikie juu yake. Jannatu, pepo, taktakodami, zipo chini ya nyayo alumahati za kina mama. Rawahu Imam Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad.
Wa hadha salam.
Salamu al-afwa minkum.
Mashaallah.
Anasema pepo.
Innal hamdalillahi almahmudu bikulli hamdi thumma salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Maashira almuslimin alkiram, enyi Waislamu watukufu, ha ana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmidhat, ni mwanafunzi, fi madrasati Ittihadia, kutoka madrasa ya Ittihadia, tahta qiyadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Saidi bin Abdallah hafidhahullah wa raahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuweke. Wa ghardhu qiyami, na lengo la kusimama kwangu, qiraati lakum, kuwasomeni nyinyi, alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. An Jabiri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabiri radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake amesema, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema, inna Allaha wa rasulahu, hakika ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, harama, wameharamisha, bai'a al-khamra, kuuza ulevi, walmaitati, na maiti, walkhinziri, na nguruwe, walasnam, na masanamu. Rawahu Buhari, hadithi ameipokewa Buhari. Wa ilahuna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha, yafahamuni haya, wa hadha salamu al-afwa minkum.
Insha Allah, mashallah.
Alhamdulillahi almahmudu bikulli alhamdi summa salatu wassalamu ala nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Maashira almuslimina alkiram, enyi Waislamu watukufu, ha ana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmizu, ni mwanafunzi, fi madrasa Itihadia, kutoka madrasa Itihadia, tahta qiyadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Said bin Abdallah hafidhahullah walahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuweke. Wa hadhul qiyam, na lengo la kusimama hapa, qiraati lakum, kwa someni nyinyi, alhadis, hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie juu yake, inna arwaha almu'minina, hakika roho za waumini, fisamai sabia, zipo mbingu ya saba, yanzuruna, na zinaangalia, ila manazili fi, katika makazi yao peponi. Imam Dailami, hadithi imepokelewa na Imam Dailami. Wa ila yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya, wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah.
Alhamdulillahi mahmudu bikul hamdi thumma salatu wassalam ala nabii Mustafa Muhammad. Amma ba'd. Maashiral muslimina alkiram, enyi Waislamu watukufu, haana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmizu ni mwanafunzi, fil madrasa Itihadia, kutoka madrasa Itihadia, tata kiadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Saidi bin Abdallah hafidhahullahu walahu, Mwenyezi Mungu amuweke na amuhifadhi. Wa hazul qiyami, na lengo la kusimama hapa, ila atillakum, kuwasomeeni nyinyi, alhadis, hadis. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shukie juu yake, man taallaka, mwenye kuvaa, Tamimatan, hilizi, ashrakallahu, amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Rawahu Imam Bukhari, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Minisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha ya mafahamu ni haya. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashaallah.
Inna alhamdulillahi almahmudu bikulli hamdi summa salatu wassalamu ala nabil Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Maashira almuslimina alkiram, enyi Waislamu watukufu, haana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmizat, ni mwanafunzi, fi madrasa al-Ittihadiya, kutoka madrasa ya al-Ittihadiya, tahta kiadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Saidi bin Abdallah hafizahullah waraahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na mweke. Wa hadzul kiami, na lengo la kusimama hapa, kilaati lakum, kuwasomeni nyinyi alhadis hadis. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu
Amesema Mwenyezi Mungu rehema na amani juu yake, umwangalia nani? Soma. Wewe kwa hivyo.
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Inna Allaha Taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, kade harama, hakika ameharamisha, ala nari, mtu kuingia motoni, mankara, mwenye kusema la ilaha illallah, kwa kalma tukufu ya la ilaha illallah, ya betakhi bizalika, anatafuta kwa kalma hiyo waja Allahi, zati ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Imam Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim. Wa ilahunna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya, wa hadha salamu al afwa minkum.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Imali duniaka, itengeneze dunia yako, kaannaka, kana kwamba wewe taishu abadan, utaishi milele hapa duniani. Waamal akhiratika, na itengeneze akhira yako, kaannaka, kana kwamba wewe tamutu ghadan, utakufa kesho. Rawahu Asakir, hadithi hii imepokelewa na Imamu Asakir. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie juu yake. Azina zina yurithul fakra, inaleta ufakiri. Rawahu Imam Baihaqi, hadithi imepokelewa na Imam Baihaqi. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Iyakumu watoma, jiepusheni na tamaa. Fa innahu, hakika ya hiyo tamaa, alfaqru lilhadhir, ni ufakiri wa waziwazi. Rawahu Imam Tabarani. Hadithi hii imepokelewa na Imam Tabarani. Wa hadha salamu al afwa minkum. Rahmatullahi wa barakatuh.
Mungu rehma na amani zimshikie juu yake. Maradhiya minallahi, mwenye kuridhia kwa Mwenyezi Mungu, bilqalili minar rizqi, kwa uchache wa riziki, radhiyallahu minhu, atamridhia Mwenyezi Mungu mtu huyo, biliasiri minal amali, kwa wepesi katika majambo yake. Rawahu Imam Baihaqi, hadithi imepokelewa na Imam Baihaqi. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah. Jazakallah.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake. Ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, kaimatani, maneno mawili, hafifatani, mepesi, ala lisani, katika ulimi, saqilatani, mazito, fil mizani, katika mezani, habibatani ila rahmani, yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallahi wa bihamdihi, na neno lenyewe subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, na neno lenyewe subhanallahi alazim. Rawahu Sheikhan, hadithi hii imepokelewa na Imam Sheikhan. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillahi almahmud bikulli alhamdi summa salatu wassalamu ala nabii Mustafa Muhammad. Amma ba'd. Maashiral muslimin alkiram, enyi Waislamu watukufu, ana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmizu ni mwanafunzi, fi madrasa Itadia, kutoka madrasa Itadia, tahta kiadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Saidi bin Abdallah hafidhahullahu wa Mwenyezi Mungu amhifadhi na amweke. Wa khadhu qiyam, na lengo la kusimama hapa, qiraati lakum, kuwasomeni nyinyi, alhadis, hadis. Qala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, kafaa bil mar'i, yamtosha mtu, kadhiban, kuwa muongo, ayuhadisa, kwa kulihadisia, bikulli ma, kwa kila jambo ambalo, samia, alilolisikia. Rawahu Imam Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya, wa hadha salamu al-afwa minkum.
Insha Allah.
Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, idha aradta an tazkula, ukitaka kutaja, uyuba hailika, aibu za mwenzako, fazkul, basi taja, uyuba nafsika, aibu za nafsi yako. Rawahu Lafai, hadithi hii imepokelewa na Imam Lafai. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Khaneo ni tajiri, alkhaneo tajiri wa nafsi. Rawahu Imamu Ahmad, hadithi hii imepokea na Imamu Ahmad. Hadha salamu afwa minkum.
Insha Allah.
Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na Shaitana, hakika sheitani, yadhahaku minhu, anacheka mtu huyo. Rawahu Imam Ibn Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ibn Majah. Wa ila wa hadha salamu al afwa minkum.
Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshikie juu yake. Laana Allahu rajula, amelaani Mwenyezi Mungu mwanamume, yalbasu libesata, mwenye kuvaa mavazi, almar'atu ya kike, walmar'atu na mwanamke, talbisu libesata, mwenye kuvaa mavazi, rajuli ya kiume. Rawahu Imam Hakim, hadithi hii mpokelea na Imam Hakim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Qala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishikie juu yake. Sumu tasihu, fungeni mutapata afya. Rawahu Imam Abu Naim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Abu Naim. Wa hadha salamu wal afwa minkum. Sema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie juu yake. Amidhil adha, ondoeni mauzi, anitwariki, katika njia, fa innahu, hakika ya kufanya hivyo, laka sadakatun, kwako ni sadaka. Rawahu Imam Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha
Maashara muslimin, enye Waislamu watukufu, ama mamako mimi hapa mbele yenu tilmidhu ni mwanafunzi fi madrasa
Hadiya kutoka Hasan Hadiya
Kiada Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Zaidi min Hadawa hafidhahullahu walahu, Mwenyezi Mungu hifadhi na mweke wahadhu kiami, na lengo mahaba tilati lakum, nyinyi alhadith alif.
wasomeni Qala Rasulullah,
amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na amani
tushikie juu yake.
Man hashana, mwenye kufanya uzushi, falaisa minna, katika sisi. Rawahu Imam Tabarani. Hadithi imepokelewa na Imam Tabarani.
Wa ila yafi, na mpaka
Hauna hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya, wa hadha salamu wal afwa minkum. Ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani tumshikie juu yake. Sibabun muslimi, kumtukana Muislamu, fusukun, ni jambo baya, wakitaruhu, na kupambana naye, kuflun, ni ukafiri. Rawahu Imam Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah.
Sema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Aswalatu, swala, Ala man tajibu salawatul hamsi, lazima kwa nani kuswali swala tano? Ala kulli muslim, lazima kwa kila Muislamu kuswali swala tano. Lazima kwa aliwa mtoto ayamura bisalati, amwamrishe kuswali baada tamami sabi sinina, baada ya kutimiza miaka 7. Wayadhiribuhu ala tarkiha, na amchape kwa kuiacha swala baada kamali ashri sinina, baada ya kutimiza miaka 10. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah.
Rasulullahi amesema mjumba Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie juu yake. Barakatutwami, baraka chakula, wal uzuka belahu, kuna kabla kula, wal uzu badahu, na kuna baada kumaliza kula. Rawahu Imam Ahmad. Hadithi imepokelewa na Imam Ahmad. Hahuna, na mpaka hapa, yakfi, yatosha, binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha, yafahamu ni haya, wa hadha salamu al afwa minkum.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumba Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie juu yake. Ribatinari, umepambwa moto, bishahawate, kwa matamanio, wahujibate jannatu, na umepambwa pepo, bimakarihi, kwa vitu vyenye kuchukiza. Rawahu Imam Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim.
Rasulullah amesema mjomba Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie juu yake. Man aznaba, mwenye kufanya dhambi, wa huwa yadhaku, huku anacheka, dahala nara, ataingia katika moto, wa huwa yabki, aliyakuwa analia. Rawahu Imam Abu Nuaim. Hadithi imepokelewa na Imamu Abu Naim. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie juu yake. Ayatul munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki zipo tatu. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo. Wa idha wa'ada ahlafa, na anapotoa ahadi atimizi. Wa idha tumina hana, na anapoaminiwa kufanya hiana. Rawahu Imam Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Amesema mjumba Mwenyezi Mungu rehema na amani zishikie juu yake. Alaikum bisadaka, jilazimisheni kutoa sadaka. Fa innahu, hakika hiyo sadaka, babun min abwabil jannat, ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Wa iyyakum walkadhiba, na jiepusheni na uongo. Fa innahu, hakika huo uongo, babun min abwabin nar.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Khatib. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Innal hamdalillahi almahmudu bikulli hamdi thumma salatu wassalamu ala nabii Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Maashira almuslimina alkiram, enyi Waislamu watukufu, ha ana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmidhat, ni mwanafunzi, fi madrasa Itihadia, kutoka madrasa Itihadia, tahta qiyadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Said ibn Abdallah hafidhahullah wa raahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuweke. Wa ghaudhul qiyami, na lengo la kusimama hapa, qiraati lakum, kwa someni nyinyi almada mada almadatul yaum, madangu mimi ya leo, ihsani lal fuqarai, kuwafanyia ihsani mafukara. Alfaqiru, fukara, insanu mithluka, mwanadamu mfano wako, yulimuhu ljuu, inampa maumivu njaa, wala atashi, na kiu, wayudhihi lbardu, na inamudhi yeye baridi, walharu, na joto, wa huwa yusaiduka, na yeye anahitaji msaada wako, ala ma tahtaju ilaihi, kwa kile ambacho anakihitajia, min wasaili lhayati, miongoni mwa mambo ya uhai. Fawajibu alaika, ni lazima kwako, antusina ilaihi, kuwafanyia wema, watautifa ilaihi, na kuwafanyia upole. Wallahu jezika, na Mwenyezi Mungu atakulipa, ala infaqi, juu ya kutoa kwako.
Tusikilize jamani.
Ahsanu jazau, malipo mazuri. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Wama anfaqtum min shay'in, na kile ambacho unacho, fahuwa yukhlifu, utalipwa mbadala wako. Wa minal ihsani lil fuqarai, na kuwafanyia ihsani mafukara, inshaul madarisi almajania, zianzishe madrasa za bure, litalima binai uluma, kwa kuwafundisha watoto wa mafakiri elimu, wasinaati na fani, wa inshaul mustashfayatu, na zianzishe hospitali, mualajati maudhahum, kwa ajili ya kuwatibu. Wa ilahuna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Kula abdi, ufufuliwa kila mja, ala ma mata alaihi, kwa kile ambacho amekufa nacho. Rawahu Imam Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Insha Allah.
Qiraati lakum, kwa someni nyinyi. Alhadith. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairata radhi ya Mwenyezi Mungu imshukie juu yake amesema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani imshukie juu yake amesema, idha tawaddaa abdul muslim au almu'min, atakapotia udhu mja wa Muislamu au mu'min, faghasala wajhahu, basi akaosha uso wake, kharaja min wajhihi, yanatoka katika uso wake, kullu khati'atin, kila makosa, nadhara ilaiha biainihi, aliyoangalia kwa macho yake mawili, ma'al mai au ma'al akhiril qatri mai, pamoja na maji au tone la mwisho la maji.
Tupunguze mazungumzo jamani.
Fa idha ghasala yadahu, na wakati katapoosha mikono yake, kharaja min yadahu, yanatoka katika mikono yake, kullu khati'atin, kila makosa, kana batashatha yadahu, iliyofanya mikono yake, ma'al mai au ma'al akhiril qatri mai, pamoja na maji au tone la mwisho la maji. Fa idha ghasala rijlain, na wakati atapoosha mikono yake, kharajat kullu khati'atin, yanatoka kila makosa, mashatha rijlain, iliyofanya miguu yake, ma'al mai au ma'al akhiril qatri mai, pamoja na maji au tone la mwisho la maji, hata yakhruju naqiyan min dhunub, mpaka atoke akiwa msafi kutokana na madhambi yake. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi.
Hadha, yafahamu ni haya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, afdalul imani, mbora wa imani, antalama, utambue, anna Allaha maka, hakika Mwenyezi Mungu po pamoja nawe, haisuma kunta, popote ulipo. Imam Tabarani, hadithi imepokelewa na Imam Tabarani. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Shukran.
Hakika ya Mtume rehma na amani zimshikie juu yake, kala amesema, ma min yaumin yusbihu libadu fihi, kila siku inayopambaukia watu, illa malakani yanzilani, kuna malaika wawili wanateremka. Fayakulu ahaduhuma, mmoja anasema kati ya wawili hao, Allahumma ati mumsikan halakan, ewe Mwenyezi Mungu kila mwenye kutoa sadaka mlipe zaidi. Wayakulu al-akhar, na mwingine anasema Allahumma ati mumsikan talafan, ewe Mwenyezi Mungu kila mwenye kuzuia sadaka mlipe hasara. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Insha Allah.
Alhamdulillahi almahmudu bikulli hamdi thumma salatu wassalamu ala nabii almustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Maashara almuslimin alkiram, enyi Waislamu watukufu, ha ana amamakum, mimi hapa mbele yenu, tilmidhu ni mwanafunzi, fi madrasa Itihadia, kutoka madrasa Itihadia, tahta kiadati Sheikh, chini ya uongozi wa Sheikh Said ibn Abdallah hafidhahu Allah wa raahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amweke. Wa ghardhul qiyam, na lengo la kusimama kwangu, qiraati lakum, kuwasomeni nyinyi alhadith. Ani Salmani radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Salmani radhi ya Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake amesema, ani nabiya sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume rehma na amani zimshikie juu yake, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, thalathat, mambo matatu, wahidatu li, moja ni la kwangu mimi, wa wahidatu laka, na moja ni la kwako wewe, wa wahidatu baini wa bainaka, moja la kwangu mimi na wewe. Fa amma allati li, na ama lile ambalo kwangu mimi, fatabuduni, basi niabuduni mimi, wala tushiriku bihi shay'an, na wala msinishirikishi na kitu chochote. Fa amma allati laka, na ama lile ambalo kwako wewe, fama amilta min amali, hutofanya jambo miongoni mwa amali, jazaituka bihi, nitakulipa kwa jambo hilo. Fa in aghfir, na ama ukiniomba msamaha, fama anal ghafuru rahim, mimi ni msamehevu na ni mrehemevu. Wa amma allati, na ama lile ambalo baini wa bainaka, baina yangu mimi na wewe, wa alaika dua wal mas'ala, ni juu yako kuomba dua, wa alaya, na juu yangu mimi, alistijabatu, kuitikia dua zako, wal atai, na kukupa kwa ulichokiomba. Rawahu Tabarani. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Binisbatili, kwa upande wangu mimi, hadha yafahamuni haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakum, kuwasomeeni nyinyi ahmiyatu huququl jari, umuhimu wa haki za jirani. Ahmiyatu huququl jari, umuhimu wa haki za jirani. Minathimari wa fawaid, ni katika matunda na faida. Ala muraat huququl jari wal qiyamu biha, juu ya kuchunga haki za jirani na kuzisimamia. Wa fima yati, yaliyomo. Bayanun libadhin minha, ubainifu baadhi ya haki za jirani. Inna riayatil jari, hakika kumchunga jirani. Min asbab, ni katika sababu. Ta'miri lmujtami, Kujalia mkusanyiko. Wadhalika, na jambo hilo, bishughuli lmari, kwa kumdiliki mtu, bil iman, kwa uaminifu, wal istiqrar, na kusibiti, wasakinat, na utulivu, min jarihi, kutoka kwa jirani yake, an ummi lmuminin, kutoka kwa mama wa waumini Aisha radhiyallahu anha, mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, qal, amesema, husnul khuluq, tabia njema, husnul jawari, ujirani mwema, yuamiru diyara, inaimarisha majumba, wayazidani fil a'mar, na inazidisha umri. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yaqbal minal abd, atamkubalia mja kutoka kwa Mola wako, yaumal qiyama, siku ya kiyama, shahadat, ushahidi, jiranahu lahu bil khair, kwake yeye ni jirani mzuri, walbirri wal ma'ruf, na wema. Innal ihsan, hakika tabia njema, ila aljari, kwa jirani, wakaful adha, na kujizuia mauzi, anhu, juu yake, min makarimil akhlaq, kutoka katika tabia njema. Inna riayatil jari, hakika kumchunga jirani, min asbab, ni katika sababu, ila taqarrubi min rabbihi, mja kujikurubisha kwa Mola wako, yaumal qiyama, siku ya kiyama. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hilo, kauli rasul, kauli yake Mtume alaihi salatu wassalam, juu yake rehma na amani, khairul jiran, jirani bora, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, khairuhum lijarihi, ni yule mbora jirani yake. Ndugu zangu katika imani, nawasia pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusu majirani zetu, tuishi vizuri na majirani, kwani jirani ana haki kubwa sana. Hadi Mtume hadi Jibrili alimuhusia Mtume mpaka.